Wasama, wasama, wasama.
Hivi unadhani kwenye kijiji hiki nani anayefanana na uzuri wako? Nani anaweza kufika ulivyo wewe? Wewe ni mtoto mzuri, wewe ni mkali, umeumbika mtoto wa kike, umeuteka sana moyo wangu. Na kuahidi sina mtu mwingine na sihitaji yeyote zaidi yako. Haya mapenzi sio ya kuishia hapa, tutakuja kuwa pamoja milele. Naomba nipe nafasi, niamini, nifanye niwe wako. Utafurahi sana na utojutia kuishi na mimi.
Kweli?
Hakika kabisa.
Basi sawa, mimi nimekukubali.
Asante sana, nafurahi kusikia jibu kama hilo.
Oh.
Badi.
Naam.
Toka lini mji huu?
Na kama siku moja mbili tatu hivi niko hapa.
Toka ufika hata kunitafuta?
Simu yangu kweli niidondosha na ndio maana nishindwa kutafuta.
Hata kwa lazima simu kweli kwa mtu unayempenda kumtafuta?
Hilo ni sawa. Lakini sasa nilikuwa nakosa muda kwa sababu niko busy busy.
Tuachie hilo bwana. Mimi sijakusimamishia hilo. Nilichokusimamisha vipi ile swala letu la kuoana?
Jambo letu kuhusu kuoana mimi na wewe, mbona sina kumbukumbu nalo?
Tuna msala, na kama Waswahili wanavyosema kila mchuma janga hula na nduguye, ndio ametukuta sisi.
Unazungumzia nini? Mbona sikuelewi?
Bado anatafutwa sana.
Na nani?
Na kaka yake Zuu. Na kuanzia sasa hivi hapa ninavyoongea, bado ameshaondoka. Nimekutana naye mimi mwenyewe kwa macho yangu.
Sasa cha msingi tufanye tunavyojua, popote alipokuwepo Badi tumtafute, tumrejeshe.
Na hata kama tukimpata, tukimrejesha hapa, akiondoka tu msala utabaki kwetu sisi. Maana kaka yake Zuu katuzamilia sisi, mimi na wewe.
Da. Kwa hiyo tunafanyaje mwanangu?
Hata mwenyewe sielewi.
Hapa cha msingi tuingie kwanza ndani tukapumzike kwanza, tujue tutafanya nini mpaka kumrejesha.
Hilo ndio nilichosahau. Twende.
Kama tushawahi kuongea kuhusu kuoana mimi na wewe.
Kumbuka bwana, usinifanyie masiala.
Hapana, sikumbuki. Na pia mbona mimi sina hata matarajio ya kuoa? Unapokuja kuniambia kuhusu jambo letu la kuoana, haingii akilini.
Maana kumbe ulipanga kunichezea kwa muda wote ule, unanipa maneno matamu, nitakuoa, nitakuoa, kumbe ulikuwa na malengo yako mengine. Basi sawa. Siwezi kuforce sehemu isiyotakiwa. Wenda Mungu kaniepusha jambo.
Okay, sawa. Safari njema.
Ishia huko huko. Njia ilotokea ndio njia ulorudi nayo, sawa?
Matatizo
hapa nyumbani kwako? Eh? Eti mwenyewe unarudi Kama mwenye nyumba. Mbabu, ulisaidia kuijenga ile nyumba? Sasa nakwambiaje?
Sikutaki, naomba uondoke, nishakuchoka.
Matatizo aina yote limetokea au?
Hakuna tatizo lolote. Nishakuchoka, sikupendi. Kwanza hivi jiangalie hivi wewe. Wewe na mimi tunaendana? Kwanza mtu mwembamba. Unataka kujiua bure maskini ya Mungu. Nenda kwa mbamba hizo huko. Mimi nina penzi jipya sasa hivi najinenepea. Upo?
Kwa hiyo mara kwanza ulipokuwa na mimi hilo penzi jipya lilikuwa wapi? Nilipokuwa na wewe, huyo mtu aliyekudanganya wewe kisa penzi jipya alikuwa wapi? Magumu mangapi tumepitia mimi na wewe? Leo unakuja kuniambia una penzi jipya. Kumbuka tulikotoka. Magumu mangapi tumepitia mimi na wewe? Leo unakuja kuniambia una penzi jipya. Eh? Naya. Kama tungekuwa ndani ya ndoa, sasa hivi tushafuzu. Kama na wajukuu tushapata. Eh?
Bado sijakuelewa vizuri. Umenifunga kwa methali na nahau. Nini hasa tafasiri ya maelezo yako?
Unajua mimi nimemkubalia juu ya kazi yake. Ila mimi nina hisia naye. Lakini sikuwahi kumwambia hata siku moja kama nampenda.
Sasa nimekuelewa. Lakini sisi Waafrika wengi huwa tunapoteza nafasi tunaposhindwa kuitumia karata yetu vizuri. Unapokuwa na hisia na mtu na unashindwa kufikisha hisia zake kwa upande wake, huenda ungefikisha hisia ungepata nafasi ya kuwa na wewe. Wewe mmeanza kusoma wote mpaka mnahitimu wote, halafu kufikisha hisia zake leo hii zinakuumiza wewe mwenyewe. Wewe unadhani nini tafasiri ya maana yako? Wewe unadhani nini msaada wako hapo kama sio kuzidi kujiumiza? Sawa sawa unabeba mzigo wa msumari au miba, halafu hujui jinsi gani ya kuweza kuutua.
Ni kweli, lakini ndio maana mimi nikaamua nikuite ili unipatie ushauri, kwa sababu nahisi moja kwa moja unaenda kujitesa kabisa.
Yaani kwa upande wangu mimi nina wazo moja. Huenda ukalifuata hili likawa na mafanikio chanya.
Cha gani?
Kama ulivyosema mwenye mapenzi ni hisia. Hivi kwa nini sasa wewe usiokeze hisia zako kwake, alafu yani zenye upendo wa dhati, akajua kabisa kwamba tupo kwenye mchezo, lakini wewe unapenda kweli kweli, unamjali na muda wote, yani unapenda kuwa naye yeye kuliko yule mwanaume ambaye amekwambia uingie naye kwenye mchezo. Sawa? Vile vile viua vizawadi vindizi ndizi kama huko tuko shambani, vitu vingi ambavyo vya surprise surprise, huenda vikamshawishi kuingia kwenye penzi lako moja kwa moja.
Hapo kwenye zawadi hapo umesema. Ila kwenye swala zima hapo la maua, kama ingekuwa huko nchi za wenzetu, ingekuwa fresh. Lakini unakuta nakwambia unaniletea maua mimi nyuki.
Hamna bwana.
Ila sio mbaya blaza. Ni wazo zuri blaza. Mimi nashukuru pia kwa kunishauri wazo hilo, lakini pia niliwahi kumgusiaga kwamba vipi mmoja wetu akiwa ana hisia na mwenzake.
Kijioni umeshindwa kukaa na mwanao ukamrekebisha na kumwambia akae mbali na familia yangu. Wewe umeliona hilo zuri kwako, ukawa unafurahia, si ndio?
Wewe ndio ukae na mwanao, mimi siwezi kukufuatilia wewe habari zako. Kwa hiyo kaa na mwanao ili asipatilie familia yangu. Wewe mwanao ndio unanifuatilia mimi familia yangu.
Mimi nadhani wewe umenidanganya mwanao. Asogee kwa mwanangu mimi, ili mradi tu wewe uwe karibu na mimi. Litakuwa kamwe swala hilo halitawezekana, kwa sababu mimi na wewe tuna uhasama mkubwa. Na uhakikishe kitu kimoja, maisha ya ndoa bwana yana furaha kubwa sana mpaka unataka kwenda kutoa ushuhuda kanisani. Maisha haya ya ndoa yanaweza kuwa machungu machungu mpaka unatamani kwenda kuishi jela. Hicho ndo tukitaka wewe, hakitawezekana kamwe. Mimi na wewe tuna uhasama mkubwa. Mwambie mwanao akae mbali na mwanangu.
Sifikiri na wala sitafikiria kwa hilo. Mwambie kijana wako sitaki kukaribiana na vijana wangu. Sitaki kabisa kuungana na familia yangu. Ongea na kijana wako.
Na kama unalijua hilo, basi waambie hawa watoto wakae mbali. Halitawezekana mimi na wewe kuelewana kamwe. Unalitafuta kitu, utakipata.
Unitishi wala unibabaishi. Hata hivyo umenifungua akili. Ngoja nimfuate.
Na huyu Kindwali kipo kitu mimi ananitafuta, atakipata tu.
Huyu mzee anajiita cha mtungi, kazi yake kuanga usiku mchana. Inauma,
Leo unakuja kuniambia nina penzi jipya. Zamani ilikuwa wapi?
Nakuonea huruma sana ndugu yangu. Ha? Eti ndoa. Wewe unaweza kuoana na mimi wewe? Kwanza mimi nilikuwa nakustiri tu. Nilikuwa nakustiri. Kwa hiyo wewe ni yani wewe ungekuwa kuku, sasa hivi nishakuchinja, nishakula nyama. Kwa hiyo nimekuona kama binadamu mwenzangu, nishakustiri, nimechoka, ondoka kwenu. Kwani wewe una kwenu wewe?
Naiya. Kumbuka ulikotoka kwanza. Ulipofika hapa ni sadaka alikuwepo nani? Na nani alikuwa mtetezi wako kwenye shida na raha? Leo unakuja kuniambia nirudi nilikotoka. Kwani hapa wapi? Hapa si kwetu?
Ha? Ni baba yako mzazi? Au mama yako mzazi? Wewe vipi wewe? Nyie ndio mshazoea kulelewa eh?
Labda mimi niseme jambo moja Naiya. Kama kuna tatizo lolote nililokukosea, mimi naomba unisamehe Naiya. Please. Naomba unisamehe Naiya.
Naomba inuka. Inuka, inuka.
Naiya.
Usilete mchulo eh? Nisije nikamwagia ya maji. Sawa? Naomba uondoke. Nenda.
Mimi Naiya hapa siondoki.
Ha? Uondoke?
Mimi na imani hapa ndo kwetu.
Ah, basi kaa, naondoka mimi.
Naiya. Naiya.
Niache!
Naiya.
Acha.
Moyo unakupa nafasi, moyo unapitia mengi magumu. Wangu moyo, wangu moyo.
Hawa alinikana yani kiasi kwamba na imani kwamba hata ningemwambia kuwa nampenda isingekuwa dafu na angenitupia huko kabisa.
Hapana. Gala, ngoja nikwambie kitu. Siku zote mwanaume ndio mwenye kuona na kupenda. Alafu mwanamke anaingia kwenye ushawishi na anapenda zaidi ya mwanaume. Chukua tiketi hii hii, wewe muoneshe mapenzi ya dhati, ataingia kwenye kingi tu. Na cha kufanya kitu kimoja, usimpe sana uhuru kati ya yeye na huyo mwanaume ambao wanatengeneza naye mpango. Hapo utakuwa umemtwaa. Fanya muda wote kwa naye wewe, ubize wote kwa naye yeye, na vizawadi vidogo vidogo ambavyo hajawahi kupewa na mwanaume mwingine. Wewe ndio ukawa wa kwanza. Na ukifanya hivyo, mimi na imani utamtwaa kabisa na atakuwa wa kwako.
Au sio?
Kwa sababu mwanamke siku zote, sisi wanaume huwa tunapenda. Mwanamke anashawishiwa kupenda, lakini akishapenda huwa anapenda kweli kweli.
Sawa, lakini inawezekana pia ikawa ngumu kwa sababu huyo alikuwa naye pia alimshawishi. Na kama unavyosema mwanamke akipenda anapenda kweli. Na kule amependa. Hivi unadhani itakuwa rahisi mimi kumrudisha huko?
Hata yeye pia aliweza kumshawishi kwa sababu jiulize, mwanamke anapokuwa tu amezaliwa akawa msichana, kushawishiwa sasa kuingia kwenye mahusiano inakuwa ni ngumu. Na akiingia sasa ndio utasikia kwamba nyumbani binti fulani katoroka. Sijui umenielewa vizuri. Hii yote inatokana kwamba akishaingia kwenye mahusiano basi anaingia kweli kweli. Na imani kama utatumia njia ambayo mimi nimekupa hii, atakuwa wa kwako.
Basi mimi nimekuelewa. Nashukuru mwanangu kwa kunisaidia. Unajua nilikuwa nawaza nani atakuja kunipa ushauri kwa sababu ni kitu ambacho kinaniumiza sana.
Haina shida.
Acha mimi nichukue shati hapo na tuongozane wote.
Basi haina shida, wewe chukua. Vitu hivyo Waswahili Wasukuma wanasema tujage roro.
Haina shida.
Eh.
Rafiki yangu, kama nilivyokuambia, napitia changamoto sana kwenye mahusiano yangu, na hata hivyo natafuta mke wa kuoa. Kama unavyojua, kaka yangu ni mlemavu wa mguu, anapata tabu sana pale anapotoka, hakuna mtu wa kumwangalia.
Kwa unahitaji nikusaidie nini hapo kaka?
Namhitaji huyo mwanamke aliyokufanya wewe ukimbie mji.
Oh.
Wow. Tena itakuwa ni vizuri sana kaka. Utakuwa umenisaidia sehemu moja kubwa sana kuhusu hilo kaka. Wala hata usijali. Ondoa shaka kabisa.
Fanya hivyo.
Kuhusu mimi? Kaka, hilo limeisha.
Wazo lako nimelipenda na ni zuri sana. Ila huyo Gala unamwamini?
Usijali kuhusu hilo kipenzi. Gala namwamini na naamini hataniangusha, kwa sababu nafanya haya yote ili kulinda penzi letu.
Sawa, nafurahi kusikia kauli hiyo. Lakini pia na wasiwasi sana. Maana vijana wa kisasa wanapotaka kitu wapo tayari kukubali kila kitu. Lakini ukaribu wenu ukizidi, hisia zikija juu kwake, anaweza akafanya tofauti na tulivyokubaliana.
Usijali kipenzi changu, niamini basi.
Sawa, mimi nakuamini kipenzi changu.